Mimi naitwa John Dilinga Matlo, lakini pia ningependa kufanya clarification kwa sababu kuna maswali mengi ambayo watu pia wamekuwa wananiuliza kwamba je, Kosho una mahusiano naye vipi? Mimi Kosho si ndugu yangu wa damu. Labda watu wanavyosikia namuita ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, wanafikiri kwamba ni ndugu yangu wa damu. Hapana, sio ndugu yangu wa damu. Ni mtu ambaye tokea eneo moja, tumekuwa pamoja. Yeye alikuwa amenipita umri kidogo, kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki zaidi wa kaka yangu ambaye baada ya yeye ndio mimi. Kwa hiyo amenizidi umri kidogo. Kwa hiyo katika makuzi yangu tumekuwa nikimuona, tukionana, tukifahamiana. Hivyo ndio namna ambavyo ninavyomfahamu Kosho na ndivyo ambavyo namfahamu kwa ukaribu zaidi. Leo hii hapa tumekuja. Kosho aliomba yeye kwamba kutokana na yale ambayo aliyoyapitia na hiki ambacho amekipata sasa hivi, angependa yeye kutoa shukurani zake mwenyewe, azungumze mwenyewe. Kwa hiyo nikasema si vibaya kama mtu ambaye anasema anataka kutoa shukurani, na shukurani ni jambo zuri, basi ni mfacilitate ili taarifa zake hizo ziweze kufika kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo Kosho leo tuko naye hapa kwa ajili ya kutoa shukurani, na mtawia radhi kama kutakuwa na kidogo miscommunication yoyote, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba Kosho ameishi kifungoni kwa muda mrefu, kwa hiyo bado anahitaji counseling na vitu kama hivyo, lakini nafikiri neno la shukurani anaweza akalizungumza. Kosho.
Naam,
Karibu bwana, uongee na Watanzania, uongee na Mama Samia kama ulivyosema, ungependa kumshukuru mama. Nafasi ndio hii ya kuzungumza.
nashukuru sana. Kwa kweli ni siku moja adimu sana kwangu leo, kwa sababu sijategemea kabisa kama mimi leo nitakuwepo huku katika dunia ya pili, maanake kama nimetoka kwenye dunia nyingine. Kwa kweli nimekamatwa muda mrefu sana toka mwaka 90, tarehe 17 mwezi wa pili, nikawekwa polisi station, na ilikuwa awamu ya kwanza ya rais. Basi toka siku hiyo mpaka hivi leo ndio niko uraiani, lakini kwa kweli namshukuru sana na nilipenda hasa nimuone kabisa kwa uso Mama Samia Suluhu, maanake sijategemea kabisa kama nitapata msamaha. Na nidhamu niliyokuwa nayo gerezani ilikuwa kubwa sana, lakini kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mama Samia kwa kunipa msamaha, kwa sababu bado pana wafungwa wenzangu wengi wako gerezani, lakini mimi kwa nidhamu yangu kubwa Mama Samia amenitoa gerezani na sasa niko uraiani. Kwa kweli maisha niliyopitia ni makubwa sana na nashukuru Mungu leo niko hai. Kwa hiyo nimekaa toka awamu ya pili mpaka kwenye awamu ya sita ya Mama Samia, na Mama Samia hata mwaka hajamaliza akanipa msamaha huo. Kwa kweli namshukuru sana na naomba Mungu amzidishie baraka. Mimi sina la kusema sana kwa sababu nimekuwa mgeni kwa kweli ndugu zangu. Na kama alivyotangulia kusema John Dillinger, John Dillinger ni mtu mwenye huruma. Mimi sometimes lazima nizungumze ukweli, sio ndugu yangu. Naona bwana, mimi amenisaidia tu kule gerezani, amewahi kunitembelea basi ananifariji kwamba iko siku utatoka tu, na mimi nikawa namwambia kwamba da, mategemeo nimeshakata life kwamba naweza nikafia huku huku. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa wewe sio ndugu yangu, naomba siku moja kama itatokea bahati mbaya nitafariki, uje unichukue, usiniache. Mimi nikaendelea kukaa gerezani huku huku, nimekufa na mazishi ya kule kama hivyo unavyojua wanatupa tu, sio mazishi ya kufanya kwamba eti utafarijika sana, hakuna.
Anachukuliwa tuna wafungwa na askari wachache wanakwenda kutupwa tu. Nadhani kama ungekuja jioni wangekuonyesha tu kaburi lake hili Kosho basi. Nimepoteza maisha yangu mengi sana kwa kosa ambalo silitambui. Kama unavyoelewa John. Nimekaa gerezani, ushahidi wenyewe uliokuja ndio hivyo hivyo, na mimi nilikuwa sina uwezo wa kisheria wala ndugu wa kunisaidia, kwa sababu hata huko Manzese tunapokaa kwamba hata ikitokea gari ya polisi kila mtu anakimbia, hakuna mtu anaweza kusimama. Kwa hiyo ndio maisha yenyewe ilivyo. Na nimetoka sasa hivi nimekuwa kama mshamba, maana Dar es Salaam nilipita kuna kipindi fulani miaka 84 nilikuja huku nimekuta kuna misufi pale Manzese. Sasa hivi nakuta kuna daraja na mambo mengi, teknolojia imekuwa ya kubwa mno sana. Mimi mpaka hivi leo mnavyoona nimewekewa mtu ananishika mkono kunitembeza, maana sina uwezo tena.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.